Baadhi ya viongozi wa Kiislamu kutoka ukanda wa Pwani wakiongozwa na mwenyekiti Sheikh Abu Qatada wameibuka kwa hasira kali kumshambulia vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakimtuhumu kwa kauli za kuchochea chuki na kubagua Waislamu wa taifa la Kenya.
Katika ziara mojawapo ya rais wetu sehemu za kaskazini mwa nchi yetu, sehemu za North Eastern, aliweza kuzuru sehemu za Mandera na akakutana na baadhi ya viongozi wa maeneo kama yale. Bwana Gachagua akadai kuwa wale viongozi ambao kwamba rais aliwahi kukutana nao ni viongozi wa wanamgambo wa Al-Shabaab, wa kikundi cha kigaidi. Tunalaani na tunakemea kwa vikali matamshi kama hayo ambayo kwamba aliweza kuyatamka Bwana Rigathi Gachagua.
Aidha, alishtumu hatua ya Rais Ruto kuwapatia wakazi wa Mandera vitambulisho vya Kenya, akisisitiza kuwa jamii hiyo ni ya magaidi.
You have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world and create terror in the world.
Aidha, viongozi hao wamesema kila raia ana haki ya kikatiba ya kupata kitambulisho bila kubaguliwa kwa misingi ya dini au kabila, na kwamba hawatakubali taifa kugawanywa kwa maneno ya kisiasa yenye kuchochea chuki.
Amani ni muhimu kwa sababu jambo lolote likitokezea Mkenya yote atadhurika. Kwa hivyo tunaomba yeye kama kuna kitu kinamsumbua ajitokeze waje aseme kitu, lakini si asichochee mambo ya shababu, mambo ya sijui nani, mambo sijui nani.
Nikiripotia Al Hajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.